Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tarehe 13 Agosti ZUCHU anaenda kupiga show yake huko UK. ZUCHU anaenda kufanya show yake huko UK kwenye venue inaitwa Escape Venue, au sio? Na huko unaambiwa tiketi bwana almost sold out, kwamba bwana tiketi karibia zote zinauzwa. Kwa hiyo maana yake sasa ni wewe tu kuongeza spidi kwenda kupata tiketi yako kabla hazijaisha. Unaona bwana, tiketi ziko karibu zinaisha. Kwa hiyo maana yake fanya chapu kapate tiketi yako kama uko maeneo ya UK. Wanakwambia tarehe 13 Agosti ZUCHU atakuwa pale. Sasa ZUCHU ameendelea kujiandaa kwa kufanya mazoezi mbalimbali, kwa kufanya mazoezi ya kuimba live pia, kwa sababu pia kutakuwa na band, itakuwa ni live band ambako atakuwa yeye na bendi yake na ataimba pia live. So hapa yuko anafanya mazoezi ya kurekebisha koo, kurekebisha vocals zikae vizuri. Watu wameweza kumkataa kwa sababu kuna video hapa ambayo ameweza kuposti ikimuonesha akiwa anaimba sasa ile live, akiwa anafanya mazoezi, akiwa na mtu ampigia vyombo vyake pale nyumbani na nini, so anafanya mazoezi ya kuimba live. Unaona bwana, kuna watu wengine wanamkataa, lakini kuna wengine ambao wamemkubali kwamba yes anaweza, lakini kuna wengine wakasema ZUCHU kwenye kuimba live hapana, kwa kweli hawezi, hawezi, hawezi tena. So mimi sio mwongeaji sana, nadhani tuangalie hapo video alafu tuangalie maoni ya watu wanasema nini, lakini pia na wewe usiache kuweka comment yako kuhusiana na hicho ambacho umekiona kwa ZUCHU.
Me nawe in a thousand lifetimes, baby, baby, me nawe in a hundred ways. Baby, baby, me nawe in a thousand lifetimes, baby, baby, me nawe in a hundred ways, yeah, ooh la la la. Mwenzenu nakuwa chizi, mambo tunayopeana, tunayopeana, asalala, kumbe mapenzi ndo hivi, oh, maana naona nampendelea sana, akisikia joto amuogesha.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema una asilimia ngapi ZUCHU kwenye kuimba live? Huyu akaja akasema mishipa kama ya mbuzi vile du. Jamani. Mwingine akaja akasema kama taira fulani hivi, yani kwamba yani mlevi sio mlevi. Kwa sababu kwamba kwa nini mlevi jamani? Mwingine akaja akasema kwani anasema kwamba kumbe ni kweli. Anasema hapa ndo nimeamini Mange Kimambi alichokisema kuwa huyu anasumbuliwaga na pumu. Mwingine akaja akasema kwa hiyo ndo huwa anamwimbia yule Diamond Platnumz hivyo. Anasema alafu sauti imesha bana. Anasema mwachie Nandy live. Huyu akaja akasema kwamba jamani tukumbuke ZUCHU anaumwa pumu. Mwingine akaja akasema sema kweli yani. Kwa sababu kwamba ila live hajui. Huyu akaja akasema kwamba DIAMOND kapenda nini hapa jamani? Viuno au? Maana hii sura kama muuza ugoro wa Kariakoo plus makengeza na shepo kama sisimizi du tari. Ni mimi situkani. Mimi nasoma comment za watu. Mimi nasoma comment za watu wanaposema. Kwa hiyo msote mkasema tuwe kapteni, mimi hamna kabisa. Mimi hamna kabisa kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba akapendea hicho kwamba akapendea hicho unachopondea. Kwamba DIAMOND Platnumz kapendea hiyo sura ambayo unaona kama ni ya muuza ugoro Kariakoo, kapendea makengeza na shape kama hiyo ya sisimizi unaoisema. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wembamba ndo mnatusema vibaya hivyo jamani. Kwa sababu kwamba anasema kwamba hao unaowaona wazuri hawana uzuri kwa wote. Anasema kwamba ni ma makeup tu na picha za kuedit.
Anasema kutana nao live sasa. Zuchu anajikubali vile alivyo, ndio maana ameweza kuposti hiyo video akiwa hana makeup na akiwa anaimba live. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe unamuona Zuchu kwa nje, je, utamu wa kule unaujua? Kwa sababu kwamba ila huyo mtoto jamani ni mbaya mwe. Jamani, sasa ni mfunguo huyu anayesema huyu mtoto ni mbaya. Bwana ni mama mzima kabisa. Mama ni mzima, mama mzima kabisa, alafu amekuja na kucomment hapa vitu ambavyo havina hata msingi jamani. Du. Mwita mtoto wa mwenzako mtoto ni mbaya. Wakati huyu ni mama mzima kabisa. Mama mzima tena chibonge bonge kabisa. Chibonge bonge kabisa, alafu namuita mtoto wa mwenzako mbaya kweli? Sio vizuri jamani. Mwingine akaja akasema kwamba oh, she is so beautiful. Wewe unamshinda. Kwa sababu kwamba zaa wako aimbe babu we, kama unaona mwenzako mbaya. Kwamba zaa wako aimbe kama unaona wa mwenzako mbaya, of course. Hapo mwingine akaja akasema pia kwamba mbona kama hana nyama shingoni jamani huyo vipi? Mwingine akaja akasema Mike Mike jamani, kwa sababu kwamba soma comment tujuane hapa. Of course wasoma comment. Soma comment. Au mwingine akaja akasema kwamba mbona mishipa inamtoka hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba angekutana na Salama angemwambia ukweli mtupu. Angekutana Zuchu angekutana na Salama Jabir angemwambia hapana, hapana, hapana dadangu, hujui kuimba, hapana, hapana, hapana. Lakini Zuchu tukumbuke kabla hata kusainiwa WCB kuna ile shindano la Techno ambako Zuchu na Nandy ndo alioibuka kidedea hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo jiulize, shindano lilikuwa lina watu wengi sana, lakini Zuchu akaimba tena, ilikuwa ni live, akaimba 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 mpaka akaibuka washindi, yeye pamoja na Nandy. Wakaenda mpaka nchini Nigeria ambako Nandy ndo akaenda kuibuka mshindi, lakini Zuchu akashindwa. So unaweza ukaona hata kama angelipita huko ambako mnapahisi kwamba ni pagumu, huenda pia angeshinda tu. Unaona bwana. Lakini pia Zuchu tunaonaga mbona anafanya show zake na anaimba live na anaweza tu fresh. Kwa hiyo si mbaya, na hapa ni mazoezi tu. Kwa hiyo unapokuwa katika mazoezi manake unakuwa sometimes unajikakamua sana na nini, lakini unapofika kwenye show yenyewe unakuwa tu fresh, una relax, unafanya show safi, ukimaliza hivyo yani, au sio? Mwingine akaja akasema mbona kama anakata roho vipi? Sasa kwamba mbona kichwa kikubwa hivyo jamani? Kwa sababu kwamba umetoka zako kazini alafu unapokelewa na sauti hii ya Zuchu mwe. Anasema kwamba mwenyewe unatoa hela yote unampa, alafu unamwambia haya, jitunze. Hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hupostiwi tena na wewe he. Akaja akasema sawa dada Zuchu njoo niimbie. Kwa sababu kwamba da mwanangu ana kwamba mwanangu ana hamu ya kula sina, huyu demu ana sura mbaya kinoma. Hasa kwamba mwanangu hata hamu ya kula sina, huyu demu ana sura mbaya kinoma. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.